Superwoman, I'm a superwoman. Hey, superwoman, superwoman, superwoman.
Utaratibu kama ufuatao. Katika yote hiyo kura tatu tu ndo zimeharibika. Kura tatu. Mmoja kawatiki wote anawapenda wote sawa, wote. Na mwingine akasema watatu. Mwingine akawapigia watano, ndio aliowapenda. Lakini sio kati ya kosa wala kaandika saini, ni hicho tu. Mwingine kawachagua wote saba, wote anawapenda, lakini mwingine akasema watano, mwingine kawachagua watano. Hiyo ndio zilizokuwa zimeharibika. Zilizobaki pale zikawa kura 221. Kura na 221, matokeo katika hizo kura 221, mpigieni makofi sana nitakayemtaja hapa, na anyoshe mikono pale hayupo. Hamo Donald Mchapula yupo? Nyosha mikono. Katika kushika karatasi kabaki na simu. Sawa, simu, yani kabaki na simu yake mkononi, hakupata karatasi yote mlomchagua. Na akasema hongereni sana, nitampa nafasi ya kuwashukuru. CCM oye! Ndugu yangu Nancy Eli Mata upo? Mnene kuliko wote tulikuwa katika ukumbi huu. Yeye amewashukuru sana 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 kwa kula mlizompa. Kapata mbili. Hawa John Kadibo aka mpambaji wetu, mama la shughuli. Yeye amewashukuru sana wapiga kura, kapata kura mbili. Si nimemaliza au bado? CCM oye! Mariam Ahmed Shaibai Twiga kajiita mwenyewe AKA, kura tano. Joyce Mchaga wa CCM Moshi, kura 10. Ndio basi picha. CCM oye! Caroline Castro Malekela, kura 58. 68. Kuna mtu nimemsahau hapa? CCM oye! Uchaguzi oye! Elina Eliamini Mgonja, kura 144. CCM oye! Sasa mbona muondoke? CCM oye! Tena mwenzangu niliosimamia ni washukuru na hiki kinafasi tuliopewa mwenyekiti wetu wa UWT wilaya ya Kibaha mjini, Mlimbi wa UDP.
Wacha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Wacha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe.
Sio kujilamba, kushukuru. CCM oye! Unataka mbona una haraka kutoka kwenye kiti? Kaa. CCM oye! Basi DJ mlete mwenyekiti wetu, alafu baadaye mwenyekiti ndo atawapa ruhusa wale ambao wenzake, au sio? DJ wote nimeambiwa njooni, njooni wote kwanza.
Kwa majina naitwa Irina Mgonja, ni mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kibaha mjini ambaye nimepata ushindi leo. Ninamshukuru Mungu sana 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 kwa kunipatia nafasi hii. Mimi nilikuwa diwani, lakini kwa sababu ambazo hazikuwa juu ya uwezo wangu sikuweza kufanikisha. Lakini kumbe Mungu alijua ya kwamba ameniwekea kitu kingine ambacho ni kikubwa. Na hatimaye leo nimeweza kuipata nafasi ya mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kibaha mjini. Na napenda kuwashukuru sana wanawake wa wilaya ya Kibaha mjini. Wameonyesha uwezo wa kufikiri na kuweza kutoa maamuzi sahihi, kwa sababu wanajua nimefanya kazi sana katika kata zao 14 na nimekuwa karibu nao. Kwa hiyo hata hii nafasi walionipa naona wamenikopesha, nami nawaahidi nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote nikisaidiwa na Mungu. Na yote yale ambayo ameyaacha mwenyekiti ambaye ndiye amemaliza wakati wake kwa sababu yeye amepata udiwani wa kata, nitayatimiza kwa kasi sana, nikijua ya kwamba nina mwaka mmoja wa kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo nitafanya kazi kwa kasi sana na kuonyesha matunda ambayo hata wale wapiga kura wangu wataona ya kwamba hawakukosea kuweza kunichagua. Lakini pia nipende tu kuwashukuru hata wagombea wenzangu. Mimi nimepata kura nyingi sana sana, kura 144 ni nyingi sana. Nipende kuwatia moyo ya kwamba wasikate tamaa, kwa sababu Mungu ndiye anayejua kesho ya mtu. Kama mimi ambavyo sikukata tamaa, niliendelea kukipenda chama na nikaendelea kufanya kazi ya chama. Hatimaye leo akina mama wameniamini kuweza kunipatia nafasi kubwa yenye dhamana kubwa, maana nafasi ya kiti sio ya mchezo, ni zaidi ya nafasi ya udiwani, kwa sababu mimi hapa lazima niwe kioo cha wanawake wote, na pia lazima niweze kufanya kazi kwa hekima zote za kimungu, kama vile Mfalme Suleiman ambavyo alipokutana na Mungu, Mungu akamwambia omba chochote utakacho nitakupa, lakini yeye akaona hapana, hawezi kuomba pesa, hata omba utajiri, lakini yeye akaomba hekima. Na mimi hivyo hivyo naomba hekima ya kuweza kuwaongoza hawa watu ili niweze kutenda kazi zangu kwa ufanisi, kwa kushirikiana na wakina mama hao kuanzia ngazi ya matawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, lakini pia ngazi ya mkoa, kwa sababu bado nitakuwa naendelea kuipaisha Kibaha mjini, kwa sababu ni mojawapo ya wilaya ambao ndio iko kwenye mkoa, makao makuu ya mkoa.